Yes, mtazamaji wa VOT Media, tunaendelea kuzungumza michezo kama ilivyo kawaida. Mimi naitwa Nodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Mashabiki United inawezekana leo wakawa ni miongoni mwa mashabiki ambao watachelewa sana kuamka kwa sababu tayari wana taji la Carabao Cup ama EFL Cup ambalo walipata jana wakiifunga timu ya Newcastle United. Hii ni timu ambayo moja kati ya mashabiki wake wanaotambulika ni rais mstaafu, namzungumzia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Jana United ilipata ushindi wa goli 2-0 mbele ya Newcastle United, magoli ya Casemiro lakini pia Marcus Rashford. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo natamani kukufahamisha hivi sasa kuhusiana na United yenyewe kwa maana ya performance ambayo alionyesha, lakini kuna mambo kadhaa ambayo yapo. Kocha Erik ten Hag jana alifanya jambo ambalo lilimfanya kocha wa zamani United, kocha mwenye mafanikio makubwa wa United, Sir Alex Ferguson kumpigia makofi. Sir Alex Ferguson unaweza kusema kwamba amemkubali Erik ten Hag mara baada ya kuwapa taji la Carabao Cup siku ya hapo jana. Lakini kwa upande wa Erik ten Hag imemchukua mechi chache, niseme hivyo, muda mchache tu, mechi 40 kuwapatia United taji, kipindi ambapo kuna makocha walisimamia timu kwa kitambo kirefu bila kuwapatia taji lolote, lakini mechi 40 zimemtosha Mholanzi Erik ten Hag kuwapatia taji United la Carabao Cup. Lakini ukitazama pia ya United unaona kabisa kwamba kuna kitu of course kinaongezeka kwenye kikosi chao, na United inakuwa timu ya tatu yenye mataji mengi ya Carabao Cup, kwa maana EFL Cup ni timu ya tatu yenye mataji mengi ya Carabao Cup. Liverpool ndo mabingwa wa kihistoria wa kombe la Carabao Cup ama EFL Cup wakiwa wametoa taji hili mara 9 na walikuwa mabingwa kabla ya kuvuliwa ubingwa na United. Lakini timu inayofuata kwa karibu ni Manchester City, imetoa taji hili mara 8, lakini mara 6 ni kwa upande wa Manchester United, mara 5 kwa Chelsea na mara 5 kadhalika kwa kikosi cha Aston Villa. Unakumbuka pia kuhusiana na hili, makocha ambao wamefanikiwa kuwapa United taji la Carabao Cup mara baada ya Sir Alex Ferguson kuondoka ni makocha wawili peke yake, Jose Mario Felix dos Santos Mourinho, lakini pia kocha wa hivi sasa namzungumzia Erik ten Hag. Amepita makocha wengi sana pale, akipita David Moyes, yeye aliondoka na taji moja tu ambalo si la Carabao, ilikuwa ni Community Shield, aliondoka na moja. Akaja akapita pale Ryan Giggs kwa muda akupata taji. Baadaye amekuja kupita mtu kama Louis van Gaal, amewapa FA Cup moja peke yake. Akapita mtu mmoja anaitwa Jose Mario Felix dos Santos Mourinho, ndio aliwapa mataji kadhaa ikiwepo Europa League, aliwapa Community Shield na aliwapa pia taji la Carabao, ndilo ambalo aliweza kuwapatia. Lakini pia Ole Gunnar Solskjaer hakufanya chochote, Michael Carrick hakufanya chochote, hata kocha Ralph ambaye alipita hapa naye hakufanya chochote. Kwa hiyo bila shaka utaona kwa nini kocha Alex Ferguson alimpigia makofi Ole Gunnar Solskjaer, alimpigia makofi Erik ten Hag, achana Ole Gunnar, alimpigia makofi Erik ten Hag jana mara baada ya kuwapatia taji. Lakini pia ukitazama kwa haraka haraka unaona namna ambavyo United wamekuwa katika level ya ushindani. Ili ni taji lao la kwanza la Carabao kwa miaka 6. Kwa nini usimpige makofi kocha wa United hivi sasa Erik ten Hag? Miaka 6 tangu mwaka ama msimu mwaka 2016-17 ndo mara ya mwisho United kupata taji chini ya Jose Mario Felix dos Santos Mourinho. Mara baada ya pale hawakupata ili taji tena. Baada ya miaka 6 United wanapata taji. Baada ya miaka 6 United wanapata taji. Zungumza mataji yote, United alikuwa hajapata taji, lakini mara baada ya miaka 6 United wamepata taji chini ya kocha Erik ten Hag. Neno lako ni lipi mashabiki United? Unawaambia nini pia mashabiki United? Mashabiki United wanatuambia nini sisi mashabiki wa timu nyingine? Comment yako ni muhimu sana hapo chini, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff, naitwa Nodha mstaarabu Jacob Mlai. Mashabiki wa United bana, muwe na wakati mwema. Nyewe wengine pambaneni bana mpate taji, au vipi?